Baraza la Kudhibiti Magonjwa limeorodhesha kaunti ya Samburu miongoni mwa zile zinazoongoza katika maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hii ni baada ya kaunti hiyo kuorodheshwa ya kwanza kwa mimba za mapema mwezi Jana. Ni hali ambayo imewaacha wadau wakijikuna vichwa wakitafuta suluhu la changamoto hizo, huku shinikizo zikitolewa za utoaji hamasa katika shule za upili.
Wakiongea katika shule ya upili ya mseto ya Mwangaza kwenye kaunti ya Samburu, wadau hao walionekana kukerwa na ripoti hizo za kuogofya. Walitoa wito wa uhamasisho miongoni mwa wanarika wanaovuja ugo.
And to tell them that you can get to where you want to be. You can be whoever you want to be. You don't need to sleep with any man. You don't need to cut yourself short. You have every right to push and strive to get where you want to get.
Mtetezi wa haki za watoto Claudia Naisabwa alikariri haja ya kuwahamasisha na kuwaelimisha wasichana kuhusu umuhimu wa kujiepusha na mapenzi ya mapema ili kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi na ndoa za mapema. La kusikitisha ni kwamba baadhi ya wasichana hao wamekiri kubakwa baada ya kuwadaiwa na watu wanaojidai kuwasaidia kuepuka hali ya uchochole unaowakabili nyumbani.
Sana sana ndasema changamoto kubwa ni wazazi wetu hawana information. Watoto wetu saa hizi kuna social media platforms, wako far much ahead of us in terms of their education. Saa hizi wako exposed social media platforms, so utakuta wazazi hatuna knowledge, like we don't know what they are doing outside there, what they are planning, na imekuwa challenge kama wazazi.
Wadau waliojitolea kutoa uhamasisho kwa wasichana hao wamehimiza jamii nzima na wazazi kuzungumza na watoto hao bayana ili kukomesha hali hiyo. Lucy Uside, Kurunzi Mashinani.